Mwezi Mei ulimwengu huadhimisha siku ya akina mama. Hapa nchini, Wakenya wametumia fursa hiyo kuwapongeza akina mama na wale waliochukua majukumu ya kuwa walezi wao. Sherehe hii ilifungua mwanya wa biashara kwa wengine. Mercy Aseka, mfanyabiashara wa maua jijini Nairobi, amechukua fursa hiyo kujikimu na anasema kuwa wakati huu siku ya akina mama imekabiliwa na changamoto kwani biashara ya maua imeathirika na mafuriko. Wanji Sostin ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jumapili ya pili Mei imetengwa kwa ajili ya kina mama, siku maalum ambayo akina mama wanakumbukwa kwa kazi zao nzuri wanazoshiriki katika kulea mtoto hadi mtu kuwa mzima. Lakini siku hii kwa wengine ni fursa nzuri pia ya kutafuta riziki. Katikati ya jiji la Nairobi tunakutana na Mercy Aseka, muuzaji wa maua. Aseka anasema amepokea maombi mengi ya kupeleka maua kwa kina mama, wengine wakiomba kadi zenye ujumbe kwa ajili ya mama zao.
On top of that big package yenye umemnunulia, you can order a package, a bouquet of flowers na mpelekea tu for appreciation. At least atafurahia deep in her, atajua mtoto wake amemsurprise. So you just order a bouquet of flowers. We have hata ya 1500, 2000 depending with your budget. Tunamdelivia paka penye hako huko ushago, apelekewe, at least pia afurahie ako na mtoto amemkumbuka. Na hiyo message tu ukiandika kwa card, "I love you mom," mama anaweza soma hiyo message na afurahie sana.
Wakenya wamepata nafasi ya kutoa shukurani na upendo wao kwa mama zao kote nchini.
Sisi wote vile tuko hivi ni kwa ajili ya hawa mama. Kwa hivyo nachukua fursa hii kusema mama, popote ulipo, we ni mtu wa maana.
To my mom, I'd want to say thank you very much, Mama, for raising me to be the woman of character that I am.
Specifically dedicate this day to my amazing mother. Thank you so much for being a great mother to me. You have been an inspiration. You have taken care of me, and I pray that the Lord to give you more life.
Mimi babangu alikufa nikiwa mtoto mdogo sana, 2004 nikiwa class 2. Kama hangekuwa mama yangu, mimi singekuwa mahali nipo sasa.
Wengine wanadhani wanaume wameachwa nyuma, wakidai kuwa wao pia wamechangia pakubwa katika kufanikisha hadhi ya jina mama.
Use this day to remind our beloved mothers and our beloved sisters, daughters, everybody to celebrate the fathers who make them mothers, because without these fathers, nobody could be a mother.
Si mama wazazi tu wanaosherekewa, mama ni mtu ambaye amechukua jukumu la kuwatunza wale ambao hawana mama, tuseme wale ambao wamelea watoto yatima. Kutoka hapa TV47 tunatambua kina mama na kuwatakia heri njema ya siku ya kina mama kote duniani. Wanji Sostin, TV47.